Lulu Diva the Sexy Diva Divana na TID Mnyama wameamua kuthibitisha na kuonyesha umma wazi mapenzi yao. Moja kati ya kitu ambacho watu wengi sana wamekuwa wakitamani kukijua ni ukaribu kati ya Lulu Diva pamoja na TID aka TID Mnyama, Mzee Kigogo, rais wa Kinondoni. TID amekuwa na ukaribu sana na Lulu Diva siku za hivi karibuni, kitu ambacho watu wengi sana wametamani kujua ukaribu wao ulitokana na nini na kipi kiliwakutanisha, kwa sababu kama tunavyojua ni kwamba Mzee Kigogo mwenyewe TID ni moja kati ya wasanii vigogo wa zamani sana, yani ni yule kigogo wa zamani kama ambavyo yeye anajiitaga Mzee Kigogo, yani ni kigogo wa zamani sana. Huwezi kumfananisha na Lulu Diva. Lulu Diva ni mwanadada ambaye muziki kauanza miaka ya hivi tu karibuni, hana hata muda mrefu wa kuitwa labda hata kikongo kwenye game kama ambavyo wapo dada zetu akina Raisi. Lulu Diva amekuwa akihusishwa na mahusiano na wasanii tofauti tofauti sana. Ikumbukwe pia kwamba Lulu Diva ashawahi kuhusishwa kuwa na mahusiano na bwana mkubwa Richard Mavoko aka Rich Mavoko, na kipindi hicho Rich Mavoko alikuwa WCB na ilikuwa ni kipindi ambacho Rich Mavoko alikuwa anataka kujitoa katika uongozi wa WCB Wasafi. So hicho ni kipindi ambacho bibie Lulu Diva alihusishwa akiwa kwamba ana mahusiano na Rich Mavoko. Kuna picha na video fulani fupi fupi ambazo zilikuwa zinatembea kuna kwa mitandao ya Instagram, ikiwemo zile selfie za hapa na pale ambazo walikuwa wanazifanya Lulu Diva pamoja na Richard Mavoko. Hii ni moja kati ya vitu ambavyo kwa Lulu Diva vimezoeleka sana. Amekuwa akifanya sana vitu vya stereo, mambo ya kujiselfie akiwa na msanii, lakini pia naomba isisahaulike pia kwamba moja kati ya staili ambazo alizifanya kwa Rich Mavoko ni hii ya kuonyesha ukaribu wa hali ya juu, yanamaanisha mambo ya kushikana hapa na pale, kutekenyana, na kupiga selfie za hapa na pale, lakini pia kisses, romance za hapa na pale. Hii yote wakasema ni kwa sababu tu walikuwa wanafanya wimbo pamoja na walikuwa wanapromote ngoma yao ambayo ilikuwa inakuja na ilikuja ikasumbua sana. Ilikuwa ni bonge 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 moja la joint, bonge moja la ngoma ambayo ilisumbua sana. Enda mahusiano yao hayakujulikana yalienda vipi na yaliishia wapi au vipi bana. So hiyo ilikaa kihivyo lakini wapo ambao wanaamini kwamba Richard Mavoko alipita kwa mtoto mzuri Lulu Diva, lakini pia wapo ambao hawaamini kwamba ilikuwa ni lili ama ilikuwa ni scandals tu au ni style za wasanii wa sasa hivi wa Bongo Flava ambavyo kama wamekuwa wakifanya hivi vitu kwa kuvifanya kidogo vile scandal fulani pia. Lakini pia Richard Mavoko ni msanii ambaye kwa sasa toka ametoka Wasafi amepotea sana, upepo fulani hivi umempitia, amekausha, hasikiki tena, enda hatujajua nini ambacho kimemsibu. Amekuwa akitoa ngoma lakini haziendi au vipi bana, ukitofautisha na mwanadada Lulu Diva. Amekuwa akipushi sana game lake sasa hivi, amepiga korabo na mtu mzima kutoka Uganda pale Eddy Kenzo, ngoma yao imefanya vizuri na imefanya poa sana. Lakini pia kubwa ni kwamba ni hili ambalo linaonekana sasa hivi kati ya Lulu Diva pamoja na Mzee Kigogo TID Mnyama, mzee wa Zeze au vipi bwana. TID ni msanii mmoja ambaye anaongea sana sometimes, anapenda sana kupiga ung'eng'e, inamaanisha yai au Kiingereza, anapenda sana kutumia lugha ya Kiingereza na Kiswahili. Ni msumbufu sana huyu Mzee Kigogo, mmoja kati ya wasanii wa zamani ambao wamesumbua na ni wasumbufu sana. Huwezi kumwacha TID Mnyama au vipi bana. Lakini pia ni mzee wa breaker breaker nyingi, mzee wa kushake shake hivi na vile. So TID this time amekuwa akifanya vitu ambavyo watu wengi sana wamekuwa wakijiuliza, na ameulizwa mara nyingi sana. Lakini pia ikumbukwe mara ya mwisho TID alionyesha moja kati ya viatu vizuri vizuri sana alikuwa amevivaa kwenye show yake moja aliyoifanya moja kati ya sikukuu zilizopita, na akadai kwamba hii shoes bei yake ni hatari sana. Kikubwa kilichokuja kushangaza watu ni pale aliposema hiki kiatu nimenunuliwa na mtoto mkali Lulu Diva, nimepewa zawadi. So akaulizwa sana imekuwa kwaje, yani mpaka imefikia sehemu mnapeana mazawadi ya viatu na vitu kama vile pale. TID akadai tu kwamba ni mapenzi tu ya hapa na pale, tuna share tu vitu kama hivyo hapo. Hakuna picha ambayo imewahi kuwaonesha wakiwa kwenye pozi fulani hivi la ajabu kwamba hawa ni wapenzi siku za nyuma, lakini hivi karibuni mapozi yao tu yamekuwa hayaeleweki au vipi bana. Hatujui kama Lulu Diva ameamua kujiweka kwa mzee Kigogo TID au inakuwaje. Lakini pia TID amekuwa akiulizwa mara nyingi sana na akidai kwamba Lulu Diva ni msichana mzuri, mimi naye tunaheshimiana hivi na vile. Akiulizwa swala la mahusiano, yeye anadai tu kwamba inawezekana kwa sababu Lulu Diva ni msichana mzuri. So hii inawapa doubt sana watu wengi. Lakini pia Lulu Diva hapo katikati alihusishwa kwamba alikuwa akimuelewa sana Simba, yani kama yeye ndo alikuwa anataka kujiweka kwa fulani hivi kwa mtu mzima Diamond Platnumz. Lakini pia Diamond alihusishwa kwamba anachepuka na Lulu Diva. Ikaenda baadaye ikaonekana kama sio kweli, kwa sababu Simba akifanyaga kitu mara nyingi ni kazi sana kujificha, tumekuwa tukijua sana. So kwa muda huu ni kwamba picha zinazotembea sana kwenye ukurasa wa Lulu Diva ni picha za kwake yeye akiwa na mzee Kigogo. Lakini pia mzee Kigogo mwenyewe hajabaki nyuma. Picha ambazo anazitembeza pale kwenye ukurasa wake wa Instagram ni picha ambazo yuko yeye na mtoto mzuri Lulu Diva aka Sexy Diva, Diva Divana kama ambavyo amekuwa akijiita mwenyewe. Anajikubali na anajiona yeye ni sexy, na kama ambavyo amekuwa akijiita kwamba yeye ni sex ready na vitu kama vile pale. Moja kati ya wasanii wa kike ambao wanafanya mziki mzuri sana kutoka pande hizi hapa za Tanzania, huwezi kuacha kumtaja Lulu Diva. Lulu Diva ni moja kati ya wasanii ambao pia waliibuka na goma fulani hivi kali kipindi tu anaanza muziki, afu kichupa fulani pia kikali toka pande za kwa Madiba. Yani unajua zile underground huwezi kuzifanya, unaanza tu muziki afu una chupa lako kali toka pande za kwa Madiba, South Africa kule SA, bonge moja la chupa, afu hapo wewe ndo underground unaanza muziki. Hiyo imekuwa ngumu sana kwa dada wengi, lakini pia lakini Lulu Diva aliifanya hiyo kitu. Alikuwa na mahusiano yake ya moja kati ya vitu ambavyo alivifanya kipindi kile pia ni kuwa na mahusiano ya siri ambayo watu wengi sana walikuwa hawayajui, watu wengi walikuwa hawayajui. Lakini pia speaking of Lulu Diva, Lulu Diva pia ni ndugu mmoja mzuri sana na Idris Sultani. Wale watu ni ndugu, walikuwa na ukaribu fulani kipindi fulani ambao ulianza kuwahusisha au watu walianza kuwahusisha kwamba hawa watu watakuwa na mahusiano, mbona ukaribu fulani umezidi. Lakini Lulu Diva ni ndugu sana na Idris Sultani, so unapokuwa na mahusiano na Lulu Diva unakuwa shemeji yake Idris, kwa sababu Lulu Diva ameishi sana pia nyumbani kwa kina Idris Sultan, mzee wa Big Brother au vipi bwana. So hizo ni moja kati ya sifa pia za Lulu Diva. Lakini Lulu Diva pia huaga anajisifia kwamba yeye ni moja kati ya kina dada ambao wanajua kupika ile kinoma noma, yani kupika yeye kupo kwenye damu au vipi bana. So Lulu Diva ni moja kati ya wadada ambao ukiwa naye ujue tu kwamba upo na mtoto fulani ambaye kupika si haba au vipi bana. So hiyo hapo chukua. Lakini pia kikubwa kinachotufanya tuzidi kushangaa mpaka muda huu ni kwamba ni kweli Lulu Diva ameamua kumpa penzi mzee Kigogo TID Mnyama, au anatuektia kama ambavyo washatweka matoi kila siku. Unajua wasanii wa Bongo Flava na Bongo Movies imefikia kipindi wanatuona kama sisi watu fulani hivi wa kutuektia leo mapicha picha mengi, kesho hivi na vile. Lakini pia imekuwa ni lifestyle yao ambayo wanaona wao kama wao inawapendeza, mapicha picha mengi Instagramuni kule na vitu kama hivyo. Hapo vitu vinakuwa vinaenda sawa sana.
Hii pia ni moja kati ya vitu ambavyo watu wanavifanyaga au wasanii, akiachana na mwanamume wake basi mapicha picha tu na msanii mwingine anakuwa yanaendelea. Hii wanaifanyaga pia kumkomoa ex wao, unajua zile ex boyfriend, mambo yanaenda salama na vitu kama vile pale, waga wanaona kama zinawalipa fulani hivi, si hatuelewi. Lakini pia sisi ni mashabiki bana, sisi tunashabikia mziki, tukiona vipi tunashabikia mpaka maisha yao tu, hatunaga shida kwa sababu tumeamua kuwakubali. Lakini wakumbuke kwamba wao ni vioo vya jamii, sisi tunawatizama, tunahitaji kujifunza vitu vingi sana kutoka kwao. Kuna watazamaji pia wanapenda maisha ambayo wasanii wamekuwa wakiyafanya, kuposti mahusiano yao, kuposti maneno yao, ugomvi wao hapa na pale. Basi kuna watazamaji huwaga kama wana enjoy hivi pia, hiyo sio mbaya. Nafikiri wasanii wao pia wamewasoma kwamba nikifanya hivi pia na trend, na watazamaji huwaga wanapenda. Unaweza ukatrend wewe kuliko hata muziki ambao unaofanya kwa matukio ambayo utakuwa unayafanya. Nafikiri hii hapa ni moja kati ya vitu ambavyo Lulu Diva anavifanya kwa muda huu. Mzee Kigogo pia TID Mnyama, mtu wa zamani, mzee wa zamani, msanii wa zamani, ana trend mpaka leo hii kwa kufanya vitu vya hapa na pale, kama ambavyo mzee mzima, mzee mtu mzima Konk Master amekuwa akifanya na trend yeye na vitu vyake kuliko hata mziki wake ambavyo umekuwa ukitrendi. Mtazamaji, endelea kutazama Bongo Connect kwa sababu sisi tumepewa sababu ya kuconnect na watu ambao wewe unatamani kuwajua. Usisahau kucomment, kusubscribe, lakini pia kushare ili mradi wewe wa kwanza kupata news zetu. Kwenye mic mimi naitwa Samba, ulichokuwa nakitazama hapa ni Bongo Connect.